Hello, habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kuondoa laana za ukoo kwa kutumia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kwa lugha ya Kiingereza inaitwa garlic. Garlic, kitunguu swaumu. Sasa nilipigiwa simu siku moja, kama wiki moja imepita, na mtu alisema wao familia yao yote, watoto wa upande wa baba, watoto wa upande wa mama, shangazi zao, mama zao wadogo, wajomba zao, hakuna mwenye mafanikio. Yaani ni ukoo wote. Mtu akifanikiwa sana kanunua baskeli. Akijitahidi sana labda akodishe pikipiki, tena pikipiki ya kufanya kazi kwa mtu. Kwa hii ni aina fulani ya laana. Laana za umaskini, laana za kutokufanikiwa. Akasema na yeye mwenyewe amekuja mjini, anafanya kazi za baa, anaweza akapata hela kabisa, akataka kufanikiwa, labda anunue kiwanja, inajitokeza dharura kubwa, ile hela inatumika kwa vitu ambavyo hajapanga. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuondoa laana za ukoo. Unakuta umesoma, yani una elimu yako nzuri, lakini kila ukijitahidi upate mafanikio ama umekaribia kufika katika kilele cha mafanikio, kila dili inaharibika, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo kitunguu saumu nimekuwa nikifundisha mara nyingi sana, kinaondoa mikosi mingi sana, kinaondoa laana nyingi sana. Kuwa na vitu ambavyo havifanikiwi, unajaribu kufanya kazi, yaani unakuta kila kitu dakika ya mwisho kinaharibika. Sasa utatumia kitunguu saumu kwa ajili ya kuoga. Utachukua maji lita 1, maji. Napenda zaidi kufundisha maji ya mvua. Maji ya mvua, maji ya asili ndio namba 1. Yanafuatia maji ya kisima, yanakuja maji ya baharini au ya ziwani au ya mtoni. Ila mto uwe ni ule unaotiririka. Na ule ni ule mto unaoletwa na mvua. Sio mito inayotokana na maji machafu, hapana. Namba 1, maji ya mvua, maji ya kisima, maji ya bahari au maji ya ziwani. Lakini maji ya bahari ni mazuri sana. Nguvu yake ni sawa na maji ya mvua, ila maji ya mvua ni zaidi. Basi utachukua maji lita 1, chukua vitunguu saumu kama punje 7, vitwange. Menya, toa ganda la juu, twanga, changanya kwenye yale maji. Chukua na chumvi ya mawe punje 7 kubwa. Punje kubwa saizi ya karanga. Kile kipunje cha karanga kilivyo. Sasa unachukua chumvi ya mawe punje 7 kubwa saizi hiyo, koroga kwenye yale maji. Halafu oga maji ya kawaida. Oga na sabuni na mtego, maji ya kawaida unayooga. Halafu baadaye chukua yale maji yenye kitunguu saumu, anza kujimwagia polepole kuanzia kichwani. Huku unanuia, naondoa kila laana za ukoo zinazosababisha nisifanikiwe. Kila laana za ukoo zinazosababisha maisha yangu yasimame. Kila laana za ukoo ambazo zinafanya hatufanikiwi ukoo mzima. Lakini sasa hapo unakuwa unaoga wewe mwenyewe. Utaoga kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaanza kuona watu wataanza kukutafuta. Ahadi ulizoahidiana na watu anza kuzifuatilia baada ya siku 7. Kila kitu kitaanza kufunguka. Kila kitu kitaanza kufunguka. Kwa mpendwa mtazamaji, kama wewe ni mfanyabiashara na unataka au mfanyakazi unataka mambo yako yafunguke vizuri, tafadhali usikae zaidi ya wiki moja bila kuoga dawa za kusafisha mwili wako. Wakati mwingine mikosi mingine unaweza ukaipata labda umeenda katika sehemu fulani. Unaweza ukaenda katika maeneo mengi, mtu ana mikosi, umekutana na mtu ukashika naye mkono, kumbe yule mtu ana mikosi, umefanya tendo la ndoa na mtu mwenye mikosi, unakuta zile roho unazivaa zinakuingia. Umesikiza wakati mwingine hata nyimbo, kuna nyimbo zingine huwa zina kama zina mashetani. Unaweza ukasikiliza wimbo fulani kwa kuingia ukajikuta unafanya vitu vya ajabu ambavyo vitakuletea laana. Kwa hiyo tumia kitunguu saumu kuondoa laana za ukoo ambazo zinafuatilia familia. Yaani unakuta wewe una mafanikio, dada zako wana mafanikio, kaka zako, wajomba, mababu, mabibi. Dawa ni kitunguu saumu. Ila pia hata mkojo unafanya vizuri, lakini leo nazungumzia kitunguu saumu. Kinafungua mambo haraka sana. Kwa hiyo tumia kitunguu saumu, chumvi ya mawe na maji ya mvua au maji yote ya asili.
Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Katika chaneli hii, mpendwa mtazamaji, kitu cha kwanza jifunze kusali, kumwomba Mungu. Tunasali. Mambo yameharibika sana, funga. Unapofunga ufanye na vitendo vya imani kama hivi ninavyofundisha. Sio unafunga tu na malizo nakaa. Hakuna malaika atakuletea hela chumbani. Fanya mipango, fanya madili, fanya kazi, nenda kazini, fanya biashara. Mungu atapitishia, ataiamrisha universe ilete mafanikio kwenye kazi ya mikono yako. Mungu anabariki kazi za mikono yetu tunazofanya. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ukikuta wakati mwingine baada ya hapo sipatikani, unaweza ukatuma message nitaiona. Halafu mikoani natuma Tanzania nzima kwa mabasi. Nchi jirani kama Uganda, bahati nzuri nimepata taarifa kwamba Dar es Salaam kuna basi inaitwa Takwa. Takwa inaenda mpaka Kongo, Lubumbashi. Inaenda Afrika Kusini. Kwa hiyo mlioko Kongo msio na wasiwasi, mtapata dawa. Nilikuwa natumia Kampala, lakini wakati mwingine Kampala inanigharimu sana kusafiri. Kwa hiyo nimerahisishiwa zaidi hapa Dar es Salaam. Na nje ya nchi ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL. Tunatuma kwa ndege. Na ushauri, ukiwa na swali zaidi utalipia pesa kidogo kwa ajili ya ushauri. Lakini pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, chango, mirija kuziba, ugumba, PID sugu, UTI sugu, kansa hatua ya kwanza na ya pili, na kutibu kwa mwezi mmoja, wiki 4 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, mtu aliye paralyze, moyo uliopanuka kwa ajili ya pressure, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Pressure tunaishusha ndani ya mwezi mmoja na utakuwa unapima kila wiki. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, hata kama vingekuwa ni visugu vipi, lakini pia jichunguze. Unapougua sana bawasiri sugu, kinga zako za mwili sio nzuri. Pia ninapata kesi za wanawake wajawazito wana shida ya kuugua bawasiri kwa sababu unakuta ni mvivu wa kula, kwa kinga za mwili zinashuka. Unapokuwa mjamzito jitahidi kula sana vyakula vya kujenga mwili, mayai, maziwa, nyama, matunda, mboga za majani kwa wingi. Kwa hiyo vitakusaidia sana kupandisha kinga yako ya mwili ili usiugue magonjwa. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kuzunguka hapa kwa jicho leupe kuja jicho jeusi hapa. Tutumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili. Lakini tunazo dawa pia kwa ajili ya pumu au asthma, magonjwa yote ya mapafu na njia za hewa, mafua sugu, allergy, kikohozi sugu, asthma au pumu. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, utapona kabisa. Kikubwa ufuate nitakavyokuelekeza jinsi ya kunywa dawa. Tunazo dawa pia kwa ajili kama upende unene, uzito, ipo dawa kupunguza kilo 5 ndani ya siku 10. Na ukiongezea na mazoezi itapunguza kilo 10 ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na penzi, mapenzi yanakusumbua, una mpenzi mkorofi unampenda lakini haeleweki, ipo dawa ya kumtuliza. Hata kama alishaondoka atarudi na atakupenda sana. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Una biashara yako, wateja hakuna, wakati mwingine nyota yako ndio imechafuka. Tunakupa dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, ni dawa ya kuoga kwanza wewe, kujipaka na kutengeneza pale ofisini. Na tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Nguvu za kiume kwa wewe ambao uliwahi kujichua, kujipiga punyeto, masturbation, una magonjwa ya pressure, una magonjwa ya kisukari, unaendesha sana baskeli au pikipiki. Ni magonjwa ambayo yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia kodi ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini pia katika sheria ya nguvu za ulimwengu.
Yani universe, amini ndani yako una nguvu kubwa sana za kufanya vitu vitokee. Una umeme mkali sana ndani yako ambao unaweza ukasababisha universe kakupatia chochote unachotaka. Kikubwa ni utamke, uamini, ufanye kitendo, umuombe Mwenyezi Mungu. Universe itakupa kwa muda wake. Na usahau kulike, kushare na kusubscribe. Share katika magrupu. Mungu akikubariki ukapata ushuhuda, andika katika komenti ili na wengine wapate ushuhuda na wengine waweze kubarikiwa kwa matatizo yao walionayo. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.